Tuitane hapa ama niwashirikisheni mimi na wenzangu katika taasisi. Leo tunategemea kuwa na tukio la inaitwa dina ya kukabiliana na chuki. Dina hiyo imepangwa kufanyika hapa Mlimani City na tumewaalika wadau mbalimbali wa maendeleo ili kwa pamoja tuweze kuwashirikisha kuhusu hiyo namna ya kukabiliana na chuki, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika swala zima la kukabiliana na hiyo chuki katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika taifa letu na katika dunia kwa ujumla. Labda kama nilivyosema kwamba ni dini ya kukabiliana na chuki, labda sio vibaya. Watu tumekuwa tunasikia chuki, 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 labda wanasema kitaaluma tunafundishwa lazima tueleze tunaposema chuki kwa upande wetu sisi wataalamu tunamaanisha nini. Tunajua kila mtu ameshaisikia, lakini chuki ni hali ya mtu au kikundi cha watu kutopenda kitu fulani, na kinyume chake ni upendo. Ukichukia mambo mabaya ni jambo la kustawisha utu na kujenga afya ya mwanadamu, lakini unapochukia mambo mema ni jambo la kudidimiza utu na ustawi wa mtu na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo wataalamu wa saikososiolojia wamegundua kwamba katika ulimwengu wa sasa chuki ni gonjwa la kuambukiza na lenye sumu kali sana linaloenea kwa kasi sana na kuua katika kizazi hiki. Na walimwengu kwa bahati mbaya sana hawajajua kwamba chuki ni gonjwa, na ndio maana tumeona kwamba sisi wanataaluma chini ya taasisi yetu ya Family Vibes Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo tukaona umuhimu wa kuandaa program kwa ajili ya kuiambia jamii au kuishirikisha jamii kuhusiana na gonjwa hili hatari la chuki. Chuki kitaalamu iko chini ya kategoria ya hisia. Kama hisia au hisia zote zilivyo, inaweza kuwa chanya au hasi kulingana na jinsi inavyotumiwa. Kwa mfano, kuchukia rushwa, vurugu, mambo mabaya ni matumizi mazuri ya chuki. Lakini unapochukia mambo mema, tunasema hayo ni matumizi mabaya ya chuki, kwamba sasa wewe unachukia, unamchukia mwenzako kwa sababu amefaulu, unamchukia mwenzako kwa sababu amepata kitu fulani kizuri, unachukia mwenzako kwa sababu anapendeza. Hizo ni chuki mbaya na hazileti ustawi katika maisha yetu. Lakini kama unachukia rushwa, unachukia uvivu, unachukia mambo mabaya, tunasema ni matumizi mazuri ya chuki. Kwa hiyo chuki ina pande zote mbili, lakini je, tunatumiaje chuki? Ukitumia kwa upande ule wa kuchukia mambo mema, tuseme sasa hapo unatengeneza gonjwa, haileti ustawi. Tuna dina. Dina hiyo ya kukabiliana na chuki tumeitisha kwa lengo la kukaa na wadau wa maendeleo, tuwashirikishe kuhusu uzinduzi wa hiyo misheni ya kiulimwengu unaokwenda kufanyikia Abu Dhabi, Falme za Kiarabu, ili tuweze kuzindua kule. Sasa tukasema sisi hapa tunatoka nyumbani. Nyumbani hauwezi kwenda mikono mitupu kule eti kwamba jamani tumeleta idea tunaomba sasa nyinyi mfanye. Kuna gharama ndugu zangu. Ndio maana tukaona kwamba tuwaite wadau, tuzungumze nao, Watanzania wajue kinachoendelea, tushirikiane kufanya uzinduzi wa kidunia wa misheni ya kukabiliana na chuki ulimwenguni ili dunia yetu iwe salama. Kama mtakumbuka katika maisha yetu kila siku tunasema, na ndivyo ilivyo, nchi yetu ni kisiwa cha nini? Cha amani. Kumbe Mungu akasema na sisi ndio tutaanzisha program Ya kuondoa chuki ili dunia iwe na amani. Kwa hiyo tutaendelea kutambulika kama Tanzania ni kisiwa cha amani kwa sababu pia imeshiriki katika kuanzisha programu ya kidunia ya kuondoa chuki kwa taaluma ambayo Mungu ametupa kupitia katika mafunzo tuliyopata. Kwa hiyo tarehe ya leo 3 hapa Mlimani City tutakuwa na hiyo dina ambayo tumewaalika wadau mbalimbali ili tushirikiane, wale watakuwa wanawakilisha Watanzania wengine, tushirikiane kutengeneza nguvu ya pamoja kwa ajili ya kuwezesha uzinduzi wa hiyo program au huo mpango au hiyo mission ya kidunia kwa ajili ya kukabiliana na chuki, ambayo leo tutakavyokwenda kushirikishana kwa kina, maana hapa tulikuwa tunatoa tu preamble. Tutakapokwenda kushirikishana kwa kina, baadaye tutakuwa na mchakato wa kuendelea kuomba wadau waendelee kuchangia, kwa sababu kufanya tukio kama hilo ni gharama, kuchangia ili tuweze kufikia kufanikisha huo uzinduzi ambao unakwenda kufanyika Septemba mwaka huu. Kwa hiyo sasa ndio sasa tunaanza mchakato wa kuwasihi watu wa Tanzania, kisiwa cha amani, tuweze kuwezesha hii programu inayotumaliza kwa ajili ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo leo jioni kwenye dina tutaanza rasmi harambee ambayo watu mbalimbali kulingana na walivyoguswa, tunajua kila mtu ni muhanga wa chuki, tunaamini hakuna ambaye anapenda kukaa na chuki, kwa hiyo atawezesha. Kwa hiyo tutaanza leo jioni wakati wa dina saa 12. Baada ya leo tutaendelea mpaka tarehe 31 ndio kilele mwezi huu wa 7, ambapo tutaitana sasa kupeana mrejesho tumefikia wapi. Baada ya hapo kutakuwa na timu, tutashirikishana sasa kwenye uzinduzi kwa ajili sasa ya kuzindua hiyo tarehe mwezi wa 9 ambao tutakwenda kuzindulia Abu Dhabi kwa kushirikiana na wale.
Leo ni siku ya dina ya kukabiliana na chuki duniani, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada yetu Dr. Rose ambaye amebeba maono makubwa ya kuanzisha taasisi hii maalum ya kukabiliana na chuki duniani. Na chuki ni jambo ambalo limetesa watu walio wengi sana na limeanza mapema mno katika maisha ya mwanadamu, lakini ni ugonjwa unaofisha. Kwa hiyo leo katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam kutakuwa na dina ambayo itafanyika, na baada ya dina hii na katika dina hii utakuwa ni mwanzo pia wa harambee kwa ajili ya kuelekea katika uzinduzi maalumu, lakini pia kuelekea kwenye kilele cha harambee ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 7 hapa Dar es Salaam. Na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo watu wengi wamehamasika kufika, wale watu ambao wanapenda upendo. Mimi kama kiongozi wa dini, kama mchungaji, nimekuwa nikizungumza na kuhubiri siku zote juu ya upendo na kuomba umoja na amani katika maisha ya watu. Lakini pia chuki inapokuwa ndani, isipoangaliwa, ni chuki inayoleta vita na mauaji wakati mwingine katika maisha ya watu walio wengi. Pengine mimi nitazungumza tu kidogo juu ya chuki na katika level ya familia. Familia ya kwanza kabisa ambayo tunaifahamu duniani ni familia ya Adam na Hawa. Hii ni the first family ambayo ni familia ya kwanza, Adam na Hawa. Lakini chuki ilianza mapema kabisa kutoka kwenye familia ya kwanza, familia ya Adam na Hawa. Walikuwa wana watoto wawili wavulana. First born wao aliitwa Kaini na second born wao aliitwa Abeli. Na Biblia inasema walienda kwenye ibada kwenda kutoa sadaka. Na walipokwenda kutoa sadaka, sadaka ya Abeli ikakubaliwa, lakini sadaka ya Kaini ikaonekana kama imekataliwa. Kwa hiyo tangu pale yule kaka mtu akajenga chuki na mdogo wake. Kwa hiyo first death, kifo cha kwanza duniani kilisababishwa na chuki. Ruti yake ilikuwa ni chuki kutoka kwenye familia. Kwa hiyo familia ya kwanza na kifo cha kwanza duniani kilisababishwa na chuki. Kumbuka Adam na Hawa waliambiwa tu baada ya kula tunda mtakufa, lakini walikuwa hawajui kifo ni kitu gani. Lakini walipomuona mtoto wao Abeli amekufa, mimi ninadhani hata hawakujua kwamba mtu akifa hata anakufa kufaje, lakini pengine walikaa na maiti mpaka ikaoza, nobody knows, kwa sababu hakuna mtu mwingine alishawahi kufa.
Lakini kifo cha kwanza kilisababishwa na chuki kwenye familia ya kwanza. Sasa tunapoangalia hili shirika maalumu ambalo na kampeni ambazo mtumishi wa Mungu dada yetu anaendesha za kusaidia jamii, dada yetu Dr. Mayrose Majige anapojiandaa Dr. Mayrose kuandaa makongamano, kuandaa matamasha, kuandaa semina, kuandaa dina kama hizi kwa nchi yetu na kwa bara la Afrika na kwa dunia nzima ni uponyaji mkubwa sana.